Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Leo nimesema mtazamaji wangu wa Limo Media nikuletee hili ambalo limewafurahisha wengi, lakini pia limenifurahisha na mimi mwenyewe. Nikaona basi nisiwe mchoyo, nikuletee ili kufurahisha na wewe pia. Ni juu ya yule mwanafunzi aliyefanya vizuri kwenye mitihani ya kidato cha nne Tanzania nzima, yaani aliyeshika namba 1 Tanzania bara na visiwani kwenye mitihani ya kidato cha nne mwaka 2020. Si mwingine ni Paul Luziga aliyekuwa akisoma shule ya sekondari Panda Hill iliyopo pale jijini Mbeya. Tunamwongelea mwanafunzi aliyekamata namba 1 Tanzania nzima. Ufahamu kuwa sio kitu kidogo na wala sio kazi rahisi kuwapita wanafunzi wengine wote nchini Tanzania. Baada ya Paul kuibuka namba 1, uongozi wa shule ya Panda Hill aliyosoma ulimwita ili kumpongeza. Ambapo hapo sasa mimi ndipo nilipopenda mapokezi waliompokea nayo. Picha linaanzia pale airport ambapo Paul alikuta akisubiriwa na msafara wa magari. Si msafara wa magari tu kama wa harusi, bali ni msafara wa magari uliopangiliwa. Alikuta ameandaliwa gari kali ambalo linafunguka kwenye paa, yaani anaweza ingia kwenye gari akatoa kichwa kwa juu na kupungia watu. Lakini pia kulikuwa na gari lenye mziki lenye kazi ya kumtangaza barabarani msafara unapoanza, magari mengine ya wazazi na waliompokea. Lakini kubwa zaidi kulikuwa na gari ya polisi kwa ajili ya kuweka usalama wa msafara. Alafu kubwa sasa mno, Paul alikuta akisubiriwa na mabodyguard waliopigilia suti nyeusi na miwani nyeusi wakiwa serious kweli kweli kwa ajili ya kumlinda na kuhakikisha anafika salama shuleni Panda Hill. Kilichonifurahisha mimi zaidi kwa hawa mabodyguard sio walivyovaa, ila ni pale nilipogundua mabodyguard hawa ni wanafunzi pia wa Panda Hill walioamua kupigilia suti na kumlinda mwanafunzi mwenzao aliyeibeba shule yao. Msafara ulipoanza, walipofika shule alikuta wanafunzi wamejipanga mstari huku na huku wakimwachia njia apite katikati, wakimlaki na kumpongeza. Pia wanafunzi walimwandalia michezo mbalimbali na kumwimbia. Alafu kule mwisho anakuta walimu wamejipanga nao wakimkumbatia mmoja mmoja wakimpongeza. Kisha anakaa meza kuu akipongezwa sana na kupewa zawadi nyingi. Ebana, hili limenifurahisha sana, nikaona nikuletee na wewe ulifahamu hili. Usiwe mchoyo wa pongezi, mwachie Paul pongezi yake hapo chini kwenye sehemu ya comment. Mimi ni Princess QD 710 wa hapa hapa Limo Media.
Limo Media.
Usisahau kusubscribe ili uwe unapata habari zetu kwa urahisi kabisa. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.